Nilimwambia Excel, hao vijana walikuja wakaleta vijana wengi sana. Kawa nikaangalia, nikaona hao vijana wamepotea. Nikauliza siku moja Isaac na Eugene huyo, kwani nyinyi kuomba ndo mmeshindwa ama nini? Nasema aje? Simwachilie siku ingine maombi tu. Ha? Mpaka hata walimu kwa hiyo shule washangae. Mimi nakumbuka wakati nye tuliitwa Kolanya High School Girls. Tulienda kitu yenye inaitwa youth camp. Walikuwa wamemobilize watu, walikuwa wengi. Mimi kitu yenye nilikuwa nataka huku kwetu, huku mahali penye nimetoka ni sifa. Wache mambo ya uoga. Kama Mungu atakubali kukutumia, wacha Mungu akutumie. Hata marafiki waseme huyu amechanganyikiwa, huyu amevuta bangi, huyu amekunywa pombe. Wacha mtu akuitwe wewe unavuta bangi na pombe, lakini wewe mwenyewe unajua kitu niko ndani yako. Amen.
Amen.
Nikaambia hao wajamaa, hao vijana, tunataka hii kanisa ijae vijana. Na nikirudi kwa ndugu yangu, mara kwa mara nikiuliza hao vijana Masai yako wapi? Mpaka siku moja niliuliza Isaac, hebu mnionyeshe kwa kina Masai ni wapi? Ningejua kweli ningefika. Amen.
Amen.
Lakini mimi siogopi. Tena nitafika vizuri hata nikipata mama. Nikipata amekuja sura vizuri nitajua venye nitamuongelesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huyo mtu mwenye nimemwona hapo. Wakati ni unaenda kutangaza msichana, lazima kuna matusi, si ndio? Si utatusiwa. Lakini wakati yenye atakutusi, usirudi nyuma. Ati wewe umekataza ngo. Huyo ndo atakubali. Nitakubali unipigie makelele, lakini bora niwinde ile ninataka. Simfanye hivyo tena. Mfanye hivyo tena. Wacha Mungu atie hiyo nguvu tena. Na hiyo upako kabisa, hiyo mafuta. Hata ukigusa mwingine na mkono tu ifuate hiyo mkono mpaka United. Amen.
Amen.
Mubarikiwe sana Isaac, Lut na Eugene na ndugu yangu ule na wengine. Hata Lydia, mahali penye wewe unakanyaga, wacha Mungu atende mema. At least hata kuona tu siku moja anasema Lydia, ati basi ndio ile huku inasimama kwa barabara. Ni nini? Kuna wageni wa nani? Wa Lydia. Kutoka wapi? Kutoka mahali fulani. Hapa tu yote ijae wageni tu kutoka shule. Sitakuwa baraka sana. Mpaka hata watu wengine wanasema hapana, ikifika wakati wangu ya harusi nataka harusi yangu ifunge wapi? Kwa kanisa ya United Worship Center. Wapi? Kwani nyinyi hamtaki kusema? Mpaka mimi, wacha nikuibie siri. Dadi, wakati ikifika usiseme pengine jiwe na jiwe ndio hawezi kutana, lakini mwanadamu na mwanadamu atakuta. Nataka ile wakati, nakumbuka wakati mmoja mama alikuwa anatutangazia kitu hapa, na ninaomba Mungu afanye hivyo. I mean wengine wamejua, na nataka dadi, lazima nataka wewe na mama lazima mtafika Western, ujue mahali penye mimi Martin natoka, hata kama siko kwa hii kanisa, but I can make sure mchungaji na mama, kama hutaki wajue kwenu, kwetu iko free na mimi niko free. Mpaka hata siku moja nilisema wakinipiga vita kwa kanisa ya gani ya World Harvest, hata nafurahia pastor aseme Martin unatoka wapi? Nasema mimi natoka Western, mahali penye anaitwa Hamagoro. Kanisa inaweza kuwa huku. Kanisa inaweza funguliwa hata kwa boma. Kwa nini hutaki kanisa? Serila atoke mahali penye anatoka mbio. Akiyumba yumba tunamfungulia ingine Kwao. Wachawi wenye wako kwa kina Serida wakombolewe, wenye wako kwa kina Martin wakombolewe, hata na mali pengine. Hii kanisa United Worship Center, ninaomba Mungu aliye hai ienee kila mahali na itakuwa baraka kubwa sana. Amen. Wache juzi yenye tulifungua hapa, tulikatazwa hapa nini Kawangware. Na saizi badala ya kupeana sisi kanisa, saizi naona unachimba shimo ingine mrefu, mtu anaingia mpaka unashinda sasa huyo mtu sasa. Hizi mchanga zikirudi ndani zitamfunga. Na hii kanisa ingekuwa United Worship Center, sawa watu wote si wangekuwa hapo, ingekuwa mzuri, hata Mungu pia angekuwa amefurahia. Lakini dadi, bado tunasakanya. Kuna kazi hapo, si ndio? Kuna kazi hapo. Usinini aone. Kustukia tu tunatuma mahali. Na huku niko tayari, hata ukiniambia baki huku nitabaki. Wapo kuwa makongosi moja alisema, sasa Martin, naona pasa anakupenda. Kama pasa anataka wewe ukue pasa, nikasema.